Hali imesalia tete huku mtu mwingine mmoja akiuawa kwenye uvamizi wa punde eneo la Embosos, Baringo Kusini. Hii ni baada ya watu wengine watatu kuuawa katika eneo la Loberer na miili yao kuchomwa kwa kisasi cha mashambulio ya hivi karibuni. Haya yakijiri huku waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akitangaza kuwa maafisa zaidi ya 460 wa akiba wataajiriwa katika kaunti ya Turkana. Akizungumza baada ya mkutano na maafisa wa usalama katika kaunti hiyo, Waziri Kindiki amesema kuwa kuna juhudi za kupambana na uhalifu na ambazo zimefaulu baada ya serikali kupeleka vifaa na silaha za kisasa katika eneo hilo. Kindiki ameeleza kuwa mwezi uliopita zaidi ya mifugo 5600 waliokolewa.
Our assurance to the people of Turkana and the people of Kenya in all the counties that are affected by this problem, we are not yet there, but we are getting there. The equipment which has come will be supplemented by another equipment we are expecting in 2 weeks. And that equipment includes air assets, which will coordinate with the ground teams. And these air assets are armored, so they are able to carry out kinetic operations from the air. And that is the only language that bandits and livestock thieves understand.
Damu.